Mfuatiliaji wa Habari Kwanza, tunao taarifa kutoka huko India ambako mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 40 amejikuta akivamiwa na kubakwa na wanaume watatu wakiwa katika karantini huko nchini India. Mwanamke huyo alikuwa amehifadhiwa katika shule ambayo ipo karibu na kituo cha polisi, ambayo shule hiyo inatumika kama karantini ya muda katika kipindi hiki cha janga la corona. Mwanamke huyo alielezea mamlaka za ulinzi kuwa alijihisi yupo kwenye hatari, hivyo alienda kwenye kituo cha polisi kilichopo karibu na karantini hiyo ili kupewa ulinzi, lakini hata hivyo polisi hao walikataa na kumrudisha karantini. Baada ya muda kidogo alisikia mlango wa chumba alichokuwepo unavunjwa na kuvamiwa na wanaume watatu waliomjeruhi na kumbaka. Lakini hata hivyo, kwa taarifa nzuri tu ni kwamba tayari watu hao waliohusika wameshakamatwa na mamlaka husika, lakini pia polisi waliokataa kumpa msaada wamesimamishwa kazi wakihusishwa na tukio hilo. Naam, tumesikia taarifa hiyo kutoka huko India, lakini tuendelee kuchukua tahadhari tu kwa sababu tunafahamu ugonjwa wa corona hapa nchini kwetu Tanzania upo, na kama ambavyo tunashauriwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na taasisi zote zile ambazo zinajihusisha na masuala ya afya, basi tuendelee kufuatilia kile ambacho wanakuwa wametuambia. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare. Hii ni Habari Kwanza.